Mitandao ya kijamii duniani kwa sasa ina mitazamo tofauti kwa kila aina ya mtumiaji. Kila mmoja hutumia kwa vile anavyoona yeye ni sawa. Wengine hutumia kwa ajili ya kupata elimu ama umaarufu na mengine mengi. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuacha tabia ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya na kuhusisha Uislamu ndani ya mitandao hiyo, kwani ndiyo chanzo cha kuleta misukosuko ndani ya dini hiyo. Yameelezwa hayo na Imamu wa Masjidi Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sheikh OTHMAN MAALIM uliopo Mombasa mjini Zanzibar, baada ya kumalizika kwa hutuba ya sala ya Ijumaa wakati akizungumza na KTV.
Mambo tunayoyazungumza ni mambo yetu ya kawaida tu, kwamba mitandao na WhatsApp hizi na mambo ya internet, kuna takataka nyingi sana kule. Kwa hiyo watu wasi misuse, wasizitumie vibaya hivi vitu, hasa katika mambo ya dini. Chokochoko nyingi ambazo tunazisikia, maneno yaliokuwa hayana msingi, yani watu kujionyesha kwamba wao ndio Waislamu piwa kuliko wengine, mtu kujipa kuliko kupewa. Mengi ukichungulia kule utakuta takataka nyingi sana zipo ambazo kwa hakika hazihudumii, yani haziuletei kheri Uislamu. Na huko tunakokwenda kama hizi takataka, unajua pahala takataka zikishakuwa nyingi, mwisho zitaleta kipindupindu, kolera, na ndivyo ambavyo tunaelekea huko. Takataka ni nyingi sana, na zitakapokuwa zimerundikana zaidi, kutakuwa na mlipuko ambao utakuwa sisi wenyewe tuloanzisha ndo tunaweza tukawa na madhara zaidi. Kwa hiyo tuwe na busara, tuwe na tarayuth, kuvumiliana, tolerance ile ambao wanaitwa wazungu, tasamuh. Tuwe na hekima katika kutumia hivi vitu katika misingi mizuri, tusije tukaja tukahatarisha mustakbali wetu katika maisha.
Aidha amesema Waislamu waendelee kushikamana katika kupeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tujitahidi sana kutumia busara, kuangalia hekima na vile vile umoja kuulinda kwa manufaa yetu wenyewe kama umma wa Kiislamu. Na leo tumevurugwa Uislamu duniani nzima. Leo ukiangalia nchi zote za Kiislamu kama Syria, Iraq, Libya, Masri, Yemen, kote kuna vurugu. Sasa hamuoni bado mnataka kupeleka ulimwengu mzima kuwe kuna vurugu, na hizo vurugu zenyewe ni za vikundi vikundi. Huyu hamwamini huyu, anasema huyu si Muislamu, huyu anasema huyu ni kafiri, huyu anasema huyu ni hivi. Sasa Muislamu ni nani?
Kwa upande wao, waumini wa dini ya Kiislamu waliofika katika msikiti huo kwa ajili ya sala hiyo ya Ijumaa walikuwa na haya ya kusema.
Yule shekhe kuna kitu alianza nacho akasema, itafikia zama, katika hizo zama kuna watu watakuwa katika khitilafu, kutakuwa na maharibiko. Lakini Mtume akasema kikifika kipindi hicho, akatabiri akasema kila mmoja atashikamana na kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtu atakapokamatana na kalima hii, basi yeye ndo ataongoka na atakuwa na mahaba ya Mtume.
Kwenye mtandao kama waumini tunatakiwa tutazame mambo ambayo yanafaa, kwa sababu mule kuna mashehe mbalimbali ambao akida yao ni nzuri. Kwa hiyo tukiwasikiliza wale mashehe tukawaiga, tukashikamana nao, basi itakuwa ndio chanzo na njia ya kufanikiwa kwetu sisi. Kwa sababu
Kwa hakika dini ya Kiislamu ni dini ambayo imeletwa kwa ajili ya mwenendo wa maisha mwanadamu ya kila siku.
Kuna watu leo mili yao tu wanakuwa, lakini akili zao wanasema jismul bighal uqulul asafir, mili ni kama ya ndovu lakini akili kama za ndege, haina manufaa yoyote. Kwa hiyo vijana, tutumieni vizuri mitandao yetu na dini sisi ndo inatutegemea. Hii ni risala ya Bwana Mtume Muhammad, iko juu ya mabega yetu. Kwa hiyo tuangalie vizuri tunavyoipeleka.